Kwaheri MSUGURI General, nami nasema kwa heri ya kuonana. Asanteni sana. Mimi nilifahamu General MSUGURI tangu Disemba mwaka 1961. Disemba huo ulikuwa ni mwaka na mwezi ambao nilikuwa nimerudi kutoka Uingereza kwenye mafunzo ya kijeshi kwenye chuo kikuu cha kijeshi Military Academy Sandhurst, Uingereza. Posting yangu ya kwanza ilikuwa ni Tabora. Alipofika Tabora, walionikaribisha waacha sio na maafisa wake ambao kwa wakati huo wote walikuwa ni wazungu, hakukuwa na afisa Mwafrika hata mmoja. Hii ni Disemba 61. Lakini nilimkuta David MSUGURI na Kiaro. MSUGURI akiwa ni afendi, alikuwa na cheo cha afendi. Cheo cha afendi kilikuwa cheo cha ajabu sana. Ilikuwa inaitwa nyota moja ya kitambaa, ilikuwa begani. Sasa hicho kitambaa kila askari Mwafrika alikuwa anampigia saluti. Mzungu hawakumpiga saluti. Private mzungu walikuwa hawapigii afandi saluti. Sasa yeye Twalipo na Kiaro ndio walipokea na kuonyesha njia na maadili. Wakati mimi nilikuwa na maadili ya Kiingereza zaidi kuliko maadili ya nyumbani. Wao ndio walinifundisha maadili ya kuwa askari Mtanganyika kwa wakati ule. Nzuri nilipelekwa kwenye kampuni C company ambayo ilikuwa watu ya Morris, na mimi nikawa ni 2IC wa company C. MSUGURI akiwa ni company ni platoon commander, yeye na Twalipo, kwa sababu ilikuwa ukishavishwa hiyo nyota moja, basi unapaswa kucommand platoon. Kwa hiyo tukawa kwenye platoon kampani moja na MSUGURI. Mwaka 62 kama boss waliosema, MSUGURI na wenzake wakapandishwa vyeo, wale wote ambao walikuwa ni senior NCOs na hasa walikuwa na nyota hiyo ya afendi walipandishwa vyeo na kuwa malieutenant kamili. Kwa hiyo MSUGURI Februari ile amepandishwa cheo full lieutenant. Mimi nikabakia na nyota yangu moja, kwa hiyo nilikuwa nampigia saluti General MSUGURI. Baada ya miezi miwili nikapewa na mimi lieutenant, tukawa sawa. Nakumbuka kitendo kimoja, tulikwenda Ngara, ilikuwa mwezi wa tatu wa nne, baada ya MSUGURI kupata nyota mbili. Kikosi kizima tulihamia Ngara kwa mafunzo ya porini. Adjutant alitangulia kwenda kuweka kambi, Kufika eneo la maafisa, maafisa wazungu wote, kila mmoja akapata hema. Mimi na MUSUGURI tukawekwa hema moja. Sasa kulikuwa na lieutenant, second lieutenant mzungu kama mimi, yeye akapewa hema. MUSUGURI mwenye nyota mbili tukaambia tukae pamoja. Kwa hiyo nikaondoka nikaenda kumuona CEO, nikalalamika. Nikamwambia haya mambo mngaliweza kuyafanya kabla hatujapata uhuru. Huyu Lieutenant MUSUGURI yeye ni senior kutoka kwa huyu lieutenant mwenye nyota moja kama mimi ambaye ni mzungu. Tukabishana, sio akaamuru sasa adjutant amwhamishe yule mzungu ambaye ana nyota moja kama mimi, tukakaa hema moja. Na mimi mafunzo yangu yote huko Ulaya tulikuwa tunasuguana pamoja, kwa hiyo sikuona shida yote. Baada ya pale nikapandishwa cheo nikawa captain na nikapewa ku company C. Na Morris alihamishwa kwenda Nachingwea kwenda kuanzisha kikosi cha Nachingwea. Nikachukua command ya ile company C. Kwa hiyo nikawa na platoon commanders wangu alikuwa ni MUSUGURI na Twalipo na mwingine mmoja. Kwa hiyo tulifanya kazi kwa pamoja mpaka 64. Ile 64 ndio akatokea iliyotokea, nadhani wote mnaelewa. Mimi nikapewa kuanzisha jeshi jipya baada ya jeshi la zamani kupelekwa nyumbani. Sasa kapandishwa cheo kutoka captain mpaka brigadier general. Kawa nawatania watu, mwambia sasa mabega yangu ni mazito. I hope kwamba huko ndani kwenye ubongo nako kumekuwa kuzito. Lakini tulishirikiana sana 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 na MUSUGURI na wenzake, tukafaulu kuanzisha jeshi jipya, na MUSUGURI alikuwa mbele, mstari wa mbele. Sawa, alikuwa ni mtu mwenye nidhamu ya hali ya juu, alikuwa ni mwaminifu sana sana. Sasa nasema yote hayo, mwisho wangu kufanya kazi na MUSUGURI ilikuwa mwaka 74. Nikaenda kuwa mwanasiasa bila hiari. Sababu mwanasiasa anakwenda ana hiari ya kuwa mwanasiasa. Sasa nikajikuta ni mwanasiasa, si mwanajeshi tena. Sasa mpaka hapo ndio namfahamu MUSUGURI, namfahamu kwamba alikuwa ni mtu makini, mwenye busara, mwenye ushawishi mkubwa. Alikuwa ni rafiki wa kila askari, na hiyo ndio ilikuwa silaha yake kubwa, mahusiano yake na askari katika ngazi hiyo ya wakati huo. Nadhani hiyo ndio ilimsaidia mpaka kama nilivyosoma wasifu wake akaweza kupanda na kufikia CDF watatu. Kwa hiyo leo tumaaga shujaa mkubwa. Nadhani tunayo rekodi nzuri ya uwezo wake wa kivita aliuonyesha katika vita vya Uganda. Aliongoza jeshi letu vizuri na tukapata ushindi mkubwa. Kwa hiyo katika historia ya majenerali ma CDF, MUSUGURI atakuwa kule kule juu kabisa, kwamba alifanya kazi nzuri, aliongoza askari wake vizuri, pamoja na raia.
Tukamwondoa Nduli Idi Amin. Kwa hiyo tunasema kwa heri MUSUGURI General, nami nasema kwa heri ya kuonana. Asanteni sana.